Pabaya.
Ndoto zetu zote zimeisha. Yangu naumia.
Mwanangu ngoma hii hapa. Keteketenge mwanangu hii hapa. Si unajua mazingira.
Iko vizuri, iko vizuri. Iko vizuri.
Sasa hapo mwanangu chezesha mazingira mambo ya fresh. Ah, babu mbona unatoa dusko mwanangu? Ongeza hata 5 basi.
Sema na acha kulialia bwana, tumeshaongea biashara wewe.
Babu angalia ngoma yenyewe hapa, angalia ngoma sitangei hapa mwanangu, mwanangu unataka shilingi 30,000 rafiki yangu ongeza 5 basi.
Tafute kama mimi nifunge ndio niondoke, sasa fanya biashara muda tu.
Au sio?
Eh.
Yaani kukupunguzia kupunguzia hapo pia nikutafutie nenda na tafuta mwenyewe mimi nitakusaidia kukunja.
Au sio? Alije. Sema mwanangu punguza kulalamika.
Wewe unafikiri ulimi huu? Huu sio ulimi.
Da.
Bwana, hapa yenyewe dakika 2 usiwepo bwana, ondoka bwana. Fanya hivyo.
Kamba hapa nimepata.
Njoo mwanangu, njoo. Njoo na shida nguvu huku.
No, huyu kabila gani? Maneno kibao yani. Cha kuachinga hili.
Penyeza kwa huko sasa.
Ile basi acha mbwembwe. Ina maana unioni hapo?
Jamani mume wangu.
Halo mwanangu. Marahaba, ujambo? Yaani hapa mwanangu nimekunywa chai, lakini hata sijui mchana nitakula nini. Yaani ungenitumia 5,000 tu ningefurahi.
Sawa, nimekuelewa. Ah, mama baadaye.
Asante mama. Asante sana.
Mume wangu, mama amenipigia simu. Ana shida na hela shilingi 5,000.
5,000 tu. Usijali nitamtumia.
Haya, mimi niko jikoni.
Yaani ile mazingira dakika 0 kwamba mchizi kachezesha. Yaani nimepiga huku nimepiga huku kajaa.
Au sio?
Mimi siongei sana mwanangu, mazingira ya hapa. Sasa hapa sasa ndo utajua nafanyaje ili mradi kwamba mimi mwanao niishi kibampani.
Yeah. Haina noma. Ila jamaa amelalia kweli yani. Sio kesi. Ah, mimi naye tugombane, kamata maisha ya hapa. Au sio?
Baridi mwanangu.
Mimi nakamata hii hapa ili safi. Hapo si fresh.
Hapa fresh haina tabu.
Au sio? Basi ana noma basi, maanake mimi nitakustua, maana na KTV fulani hivi cha solar power. Nitaka nikichange ndio utakiuza. Si unajua umeme umeshawekwa sasa hivi mazingira. Umeme tena.
Yaani babu wewe usihofu kama una chochote kile nipange mimi mapema tu unaambiwa. Ni mimi sichelewe.
Au sio?
Na bosi wangu mmoja anaitwa Mzugu.
Ah.
Dakika 0 tu mwanangu anarekebisha mazingira.
Ah, basi fresh.
Haina shida.
Tutaonana basi ndugu yangu, au sio? Msalimia Mbende basi, au sio? Haya noma bwana.
Yule bosi kazingua siku hizi.
Poa.
Hebu achia. Hebu achia kwanza. Hey, jamani. Kwani imekuwaje? Mume wangu, kimekukuta nini? Mbona unataka kujiua bila sababu?
Nakuomba lete maji kwanza mimi.
Hebu niambie, tatizo nini? Maana umenitisha.
Mke wangu. Hata mimi sielewi kinachoendelea. Sielewi kabisa. Ila usha kwa usiku. Nakuomba tulale. Kisha asubuhi tukiamka mapema tutazungumzia swala hili. Sawa?
Unajua kama umeniogopesha sana.
Nakuomba tulale.
Aya, sawa. Gisu mume wangu, bado tu nafikiria jana.
Hapana mke wangu. Hili jambo limekuwa na ukungu mkubwa sana maishani mwangu. Yaani mpaka sasa sijafahamu kitu gani kimenikumba.
Gisu mume wangu, mimi naona haina haja ya kufikiria juu ya jambo hilo au kuumiza kichwa. Alafu isitoshe litakunyima nafasi ya kutafuta pesa. Mimi naona ndoto tu za uchovu. Sawa mume wangu,
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
fanya basi twende ukaoge.
Tabasamu basi hata kidogo.
Asha karibia mwanangu. Vipi mbona jana hujatokea kijiweni?
Ah, ndugu yangu jana nilichoka.
Ah?
Ah, nilichoka sana.
Basi mimi mwanangu ilinikuta kubwa kuliko kubwa.
Hiyo pite nayo.
Yaani jana nimeota ndoto hiyo. Ndoto hiyo baba, najinyonga kutumia kamba. Yaani nilinyonga kabisa, nilinyonga jicho likanitoka. Alafu ndio shemeji yako kunitoa kamba shingoni, yani kunitoa tu, nilipumua kiasi kubwa sana ambacho yani kama singekuwa shemeji yako, mimi naamini ningepoteza maisha.
Mimi ndugu yangu naona kama hiyo ni ndoto tu ya kawaida. Kwa sababu kibinadamu kama unakuwa umechoka sana au unakuwa una usingizi mzito, lazima zitokee ndoto kama hizo.
Kweli. Yaani ndoto imefikia hatua ni mpaka yani maji nimeshindwa kunywa. Yaani ile pumzi libana kifuani. Yaani mimi naamini ndoto ni sio ndoto. Kuna kitu ndani yake.
Ah, nishajua. Yaani hapo kuna jini mmoja anaita jinamizi. Mara nyingi watu huzungumza, jinamizi huwa linatembelea muda ambao ukilala usingizi mzito lazima aje. Huyo ni jinamizi tu.
Kweli.
Sometimes unajisikia kama maumivu hivi yakikukaba.
Hivyo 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 rafiki. Basi mwanangu nilipata tabu sana. Sana yangu.
Basi ndoto tu za kawaida, achana nazo kawaida.
Au sio? Basi kwa kweli tunaingia kijiweni.
Sio mbaya, hata tukitoka sio mbaya.
Basi kwa tuanze.
Hizi taarifa mimi zinanishangaza sana. Yaani ana siku mbili hajarudi nyumbani kweli?
Ndiyo kaka.
Au atakuwa ameenda kwa marafiki zake ni?
Sijui.
Dada. Kama atakuwa ameanza mambo yake, mimi namtimua mundani na hutoweza amini. Oh. Haya.
Mimi nimekuelewa kaka. Mpaka sasa vijana wanaendelea kumtafuta popote alipo. Lakini kaka, mimi naumia. Sijui kama mwanangu mzima au amekufa. Nakutegemea wewe kakaangu.
Basi sawa. Mimi nafikiri wewe usiendelee kufikiria hili jambo. Wacha tuwasubiri hao vijana tuone watatupa majibu gani.
Porini.
Kumefanyaje?
Mimi nakusaidia. Nakuta mkono wa mtu.
Kuna mtu?
Ndio. Wapi? Au porini.
Twende.
Maana hata nguo yake ndio hiyo tuliambiwa na yule mama.
Twende kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti. Yule mtu ambaye tuliambiwa tumtafute, tumemwona akiwa amefukiwa na ameuawa.
Mimi niende.
Mwenyekiti, twende!
Haya yaliyotokea yamestaajabisha sana katika kijiji chetu, kwani ni mara ya kwanza kutokea mauaji kama haya, alafu aliyeua hatumjui. Hivyo basi tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tumeingiliwa na maharamia katika kijiji chetu.
Alichowakosea ni kipi mwanangu mpaka wanamuua? Jamani mwanangu, naumia mimi mwenzenu.
Najua unaumia sana, ila mimi ninachokiona tutoe taarifa polisi, alafu wao watafuatilia na imani watamjua tu na watambaini aliyefanya matukio hayo ya mauaji.
Sawa, tumekuelewa. Tumekuelewa mwenyekiti. Ingawaje tupo katika kiza kinene, ila sisi tunawachia nyinyi serikali. Maana Waswahili husema serikali ina mkono mrefu. Imani yangu mimi na dada yangu, mutamkamata hata aliye mbali.
Kabisa kabisa.
Pole sana mamangu, vumilia katika kipindi hiki chote cha msiba mzito uliokuwa nao, na nina imani mbaya atajulikana tu.
Mume wangu, vipi, kuna tatizo?
Kwani vipi kwani? Kuna taarifa umepewa yote?
Kuna taarifa nimeipata. Kuna binti amesemekana ameuawa. Alafu cha kustaajabisha akiwa amefukiwa chini.
Tunajaribu kufuatilia mambo yote.
Moyo wangu una kinyongo kikubwa sana na maumivu makali kuhusu mwanangu. Namuomba Mungu amlaani kila aliyefanya leo hadi kesho kiama.
Mama, kila sababu ina sababu sababishi. Lipo jambo mama, mimi nachokuomba uvumilie kwa haya yote, yana mwisho mama yangu.
Sawa mwanangu, lakini na uchungu moyoni.
Najua mama.
Dada, nimeongea nao, lakini wao wanatusubiri sisi kwa lolote litakalotokea.
Sawa kaka, nitasema nini na mtoto nimemkosa mimi?
Mume wangu mimi sijui kakumbwa hata na kitu gani. Ana wasiwasi muda wote, anatetemeka tu. Hakuna alichoniambia kitu chochote.
Sawa basi. Kesho asubuhi mje nyumbani tuongee, tuone tutapata msaada.
Sawa, nimekuelewa mama. Haya.
Sawa.
Kwani una matatizo gani jamani unachoshindwa kuniambia mimi kitu gani? Unajua kama unaniweka katika wasiwasi. Mume wangu, una nini jamani? Mbona unaniogopesha?
Hamna mke wangu. Unajua kazi hii ukitaka mchicha ustawi vizuri unahakikisha kutumia akili nyingi sana. La sivyo.
Muda wote ndio unamwagilizia mchicha tu.
Ndio.
Hivi ulitoa taarifa kwa polisi kuhusu tukio lililotokea?
Niliwapigia simu na waliniahidi kwamba kesho watafika ili kufanya uchunguzi zaidi. Nipo vizuri mimi mwenyekiti. Fanya masiala bwana.
Sawa.
Unacheka nini?
Nimefurahi tu mume wangu kuona unatabasamu tele.
Kwa nimetabasamu. Yaani leo pia chakula ambacho mimi nakikubali kishenzi. Pilau. We. Hatari. Hata kama haina mboga.
Mume wangu, leo jioni nimeongea na mama, tumejadiliana kuhusu swala lako. Kwa hiyo kesho asubuhi inabidi twende tukazungumzie hilo jambo.
Sawa. Haina tatizo. Kwani hata mimi sielewi yani. Mimi najionea vitu vya ajabu ajabu tu.
Pole mume wangu, yote yataisha. Jamani, mbona tunashtuana saizi usiku? Tatizo nini kwanza? Hebu njoo tulie kwanza. Tatizo nini mume wangu?
Leo ana siku ya tatu.
Wakati anatoka nyumbani aliaga anaenda wapi?
Alisema anaenda kwa rafiki yake Zainabu.
Anaishi wapi huyo Zainabu?
Aishi mbali na hapa.
Unaweza tukaongozana ukanipeleka kwa Zainabu?
Sawa, naweza kupeleka.
Sawa. Basi nipeleke.
Baba.
Wanangu, hili tatizo linaonekana ni kubwa. Haiwezekani alijinyonge pasipokuwa na sababu.
Hata mimi nashangaa mama. Mara aseme anamuona mtu amemtokea, mara anatetemeka. Nashindwa kupata majibu mume wangu ana matatizo gani.
Mama, hili jambo likinitokea nahisi kama ndoto, lakini ndani yake lina ukweli.
Sawa, acha mimi nifuatilie, nitakuja kupata majibu. Sawa wanangu.
Sawa mama.
Urafiki wenu umedumu kwa muda gani?
Ni miaka miwili sasa tangu tujuane.
Unaikumbuka siku ya mwisho kuja kwenu?
Naikumbuka. Ilikuwa Ijumaa ya tarehe 4 ndani ya mwezi huu. Ila alikuja tu mara moja tukaonana na akaondoka. Lakini huwa ni kawaida yake. Huwa anakuja nyumbani, tunazungumza tu na anaondoka.
Ilikuwa saa ngapi? Alivaa nguo za aina gani?
Ilikuwa majira ya jioni. Alikuwa amevaa dera na taiti ya rangi ya kijivu.
Sawa. Ila usikose kutoa ushirikiano kwa lolote ambalo utakalolisikia au unalolijua.
Sawa.
Wa alaikum salaam.
Mama, huyu matatizo yake yanatokana na yeye mwenyewe.
Nadhani nalijua hilo. Na nimekupa 100% kwa nafsi yangu. Nakupenda sana mama.
Ya, nafahamu. Ila
Kuweka kitu ambacho unachokipenda, yani ni vizuri. Alafu pili, nyie wanawake hamwaminiki.
hamna, sijali. Wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana.
Basi.
Yeah. Ila nina shida.
Shida gani tena?
Nina shida 20,000.
Hey. Hamna shida. Ila nakuomba baada ya saa 1 uje pale unapokutana kila siku, nitakupatia pesa, nitakupa.
Saa moja. Utanipa?
Naanzaje kukunyima mpenzi wangu?
Asante.
Basi poa. Hapa siku kwa Shabani mwanangu, si unamjua?
Mimi naishi hapa.
Anaishi hapa. Sasa yote mimi nimeoa mpenzi wangu, mimi nitakupeleka wapi? Alafu pia pesa kuna guest kila siku inaitwa wapi?
Inabidi tu nioe, maana nimeshachoka kuhangaika mara chumba hichi mara huku mara huku.
Muda ukifika inakuwa ina ujanja mpenzi wangu, kama nilivyokuahidi.
Okay, niambie.
Fresh.
Asante sana. Mimi sijaamini kama unaweza ukanipa kweli pesa.
Kweli.
Ila Mai, nina shida ya kitambulisho. Maana kesho nataka nije nikasajili laini kwa alama ya vidole.
Oh.
Chumba si cha kwako, kitambulisho kinakaje sasa pale?
Ah.
Inakuwaje?
Unajua mwanangu, sometimes nakuja hapa na vitu vyangu vingi vingi vidogo vidogo, hichi nikisahau toka majuzi. Simu.
No. Kundi la rafiki kutumia message.
Rafiki yangu anaitwa Amina.
Mwangalia upuuzi. Halafu jisikize na ulichoniambia.
Huyu Amina naye na yeye sijui itakuwa amekosea tu namba, huenda alikuwa anataka kumtumia mtu wake ndo amekuja kwangu. Kweli.
Hivyo una kiti mama kweli wewe? Yaani rafiki yako wa kike akutumia message ya kukupongeza ulichofanya jana, sio?
Inawezekana atakuwa tu amekosea namba. Mimi huyu ni rafiki yangu tu wa kike.
Wewe mai atakuwa amekosea namba tu wa kike. Sihitaji nifanye chochote kibaya kwako. Niko serious. Yaani niko serious Nola. Sihitaji malumbano na wewe usiku huu. Tusiwape faida waliolala. Ni nani wewe?
Ni rafiki yangu Amina.
Nakuuliza unani Nola ti? Hivyo una kiti mama kweli wewe? Yeye anatoa pesa zangu na kupatia. Mchisiku niingia message ya kipumbavu ya basha yako alafu umemsave Mariamu. Hivyo una kiti mama kweli wewe? Eh?
Nimekosea nini mpaka unanipiga?
Unasubiri kunishia.
Nimekosea nini mpaka unanipiga? Kosa langu mimi liko wapi hapo?
Yaani mnifanyia upumbavu chumbani kwangu, sio?
Nyumbani kwako ni umenipiga kwa sababu gani?
Halafu nirushe
Kwa ajili
Haya, sawa. Ukweli aliozungumza ndio huo, wala hajaficha kitu, ila kitu kinachomsumbua mpaka sasa Ni nafsi ya huyo binti, na kama anahitaji ile tatizo liweze kuisha, inabidi atubu kwa kile alichokifanya kwa huyo binti.
Nilikuamini mume wangu, kumbe ulikuwa na mchepuko. Ona sasa aliyokukuta, na ukweli wa unaishi siku zote. Mama inaniuma, mama inaniuma. Gisu sio kunifanyia mimi hivi jamani.
Hebu naomba mnisikilize wenye binadamu. Na wewe kijana, kama unataka kuishi kwa amani na nafsi ya huyo binti iweze kutulia, lazima uende ukasema ukweli kwenye familia ya huyo mwanamke. Umenielewa?
Ndio mganga.
Kama unataka kuishi kwa amani na nafsi ya huyo binti iweze kutulia, lazima uende ukasema ukweli kwenye familia yake, na huo ndio utakuwa msaada. Bila ya hivyo utateseka sana, na sio kuteseka tu, utapoteza maisha.
Nifanye nini mama yangu? Hivi unadhani nani atakayenielewa mimi? Maisha yangu mimi maisha pabaya. Najuta kwa yaliyotokea mama yangu na mke wangu. Na ndio kunisamehe mimi.
Mimi ninachoona ni bora tu mko kakimbia kesi hii, maana polisi wanahitaji kujua ukweli wake.
Ndoto zetu zote zimeisha, moyo unaniuma. Hata kama ukiomba radhi, kesi ni yako na kuuzia jela. Umeruhusu hasira. Ona, kiukweli hili ni funzo. Naumia mimi kama mwanamke, inaniuma. Umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu? Mama, mimi naumia mama. Nitabaki na nani mimi? Nitabaki na nani jamani? Mungu ananiacha.
Najua mwanangu naumia. Najua unaumia mwanangu.
Kwa uchunguzi wangu wa muda mfupi ambao niliofanya, nimekuja kugundua marehemu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana hapa kijijini. Unamfahamu huyo?
Ndio namfahamu. Naam.
Unamfahamu?
Huyu mimi namfahamu, anakaa kijiji cha hapo nyumba ya pili hapo. Tena hata ikiwezekana sasa hivi. Mkisema twende twendeni tukamuone.
Sawa. Nahitaji unipeleke nyumbani kwake. Sina kuongoza.
Alafu kitambulisho umeonyeshwa, eh? Unabisha, unachobisha nini? Au hujui tatizo lako wewe? Hujui ulichokifanya? Bana bana, usije.
Tufundisha kazi sisi. Niko sehemu eneo la tukio na kazi nimeshakamilisha tayari. Haraka ije gari tuchukue tukio. Sawa.
Kaka, msaidie mume wangu.
Mimi sisi kitu chochote. Mwenyewe afande yule pale ongea naye. Ongea na afande yule pale mwenyewe ndo anajua kila kitu.
Kaka polisi, naomba msaidie mume wangu.
Mama, mama. Sheria itafuata mkondo wake. Kusaidiwa kuto kusaidiwa tutakwenda kwenye sheria.